Maya wenulile ye ye ye, maya wenulile omwana wao chagega.
Maya wenulile ye ye ye, maya wenulile omwana wao chagega.
Maya wenulile ye ye ye, maya wenulile omuteki wao chagega.
Maya wenulile ye ye ye, maya wenulile omuteki wao chagega.
Isengya wenulile ye ye ye, sengya wenulile omwana wao chagega.
Sengya wenulile ye ye ye, sengya wenulile omwana wao chagega.
Ijomba wenulile ye ye ye, jomba wenulile omwiwa wao bagega.
Jomba wenulile ye ye ye, jomba wenulile omwiwa wao bagega.
Omwiwa wao, omwiwa wao, omwana wao, asina wao, omuteki wao, asina wao.
Mtatusamehe sisi vijana wadogo, lakini imetokea tutakavyo.
Haina shida kabisa.
Ehe.
Haina shida sana.
Kataa ukatili.
Wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Kataa ukatili.
Kwa kweli leo mmetunyoosha.
Kwa nini?
Ila sasa mwenyekiti, uanze kutuchambulia kitu kimoja kimoja, kwa sababu nimepewa taarifa na mimi ni kijana mdogo huku.
Naam. Ndio.
Uanze kutupa tahadhari, maana nisije nikasema mambo anatokezea hapa. Najua mambo anakuja hadi nchi kavu. Kwa hiyo na nikiangalia mazingira haya, nataka nimwambie katibu ile swala limetimia. Hivi wewe umeaga familia au hujaaga?
Mpaka huo mkorofi ndio mamba anakuchukua.
Mheshimiwa Mnene, mbona hujanitaarifu kwamba siku nikija haya mambo ndayakuta bwana? Au umeamua tu uliamua nifanyie hujuma?
Surprise.
Haya.
Kataa ukatili.
Wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Kataa ukatili.
Karibuni wa ndugu zetu pamoja wageni zetu, nyinyi tumewapokea hapa kwetu Ukerewe, hakuna tena wengine, nyinyi tumewapokea. Karibu SMAUJATA kutoka kweu mkoani. Ujio wenu ni mwema, tulisubiri makini. Leo tumehakikisha kweli mumetufikia, hatuna tena mashaka, nyinyi ni wetu wageni. Karibu wageni wetu kutokea mkoani. Wakerewe twafurahia sasa SMAUJATA kuwapokea wageni, hiki ndicho tumepata. Tusijali kukimbia, bali wageni karibu, karibu wageni wetu kutokea mkoani. Hakuna shaka jamani, Ukerewe karibuni, vitisho vyote acheni, kwa nini SMAUJATA inapinga ukatili? Sasa sisi twasimama, karibu wageni wetu kutokea mkoani. Wambatane pamoja, sisi mweni wenyeji, sio teneni wageni, sasa wote twaungana, wala kuna utani, kwani sasa ni wenyeji. Karibu wageni wetu kutokea mkoani.
Barikiwe.
Elewa eh?
Tunaijuaje miezi ya?
Unaweza kuhesabu hapa. Unaweza kuhesabu kuanzia hapa mpaka hapa, huu ni mwezi. Lakini hapa kuna siku 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Siku 30.
Siku 30.
Miezi 10.
Kwa hiyo ukihesabu huu mwezi wa kwanza,
wa pili,
huu wa pili, huu wa tatu, huu wa nne,
wa tatu, wa wa tano,
huu wa tano,
wa sita,
wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, 11, Wa 10, 11,
10. Wa 12.
12.
Swali langu. Miezi mingine huwa ina siku 31, mingine 30. Tunaijuaje?
Hiyo 28 ni ya wazungu.
Mingine 28. Ah, nyie ni ya Kikerewe.
Lakini sisi walikuwa wanaangalia mwezi ukiandama ndio wanahesabu huu ni mwezi
Tayari tunahesabu.
Hesabu ya mwezi.
umeisha. Kwa hiyo ni mwezi kuandama, kila wakiuona mwezi wanahesabu huu ni mwezi mwingine. Kwa hiyo walikuwa wana siku, na ukizifata unakuta ziko sahihi. Hakuna mwezi unaozidi siku 30. Yaani tangu mwezi kuandama mpaka kuandama mwezi mwingine ni siku 30.
Hapo nimekuelewa.
Sasa hizi kamba, hizi tarehe, hii kalenda ilikuwa inawaongoza wazee. Yaani majira mazima, majira ya mwaka mzima yako hapa.
Sasa mwenyekiti, swali langu.
Humu
Yaani mimi nawezaje kukumbuka kwa sababu fundo hili na hili vinafanana? Nakumbukaje kwamba hii ilikuwa siku ya jana, hii ya leo, hii ya
Hapa sijakwambia siku. Sijakwambia majina ya siku wala majina ya namna gani. Hapa nakwambia idadi ya siku za mwezi.
Sawa.
Unaona? Wao walikuwa wanaongozwa na mwezi kwa ratiba ya kalenda yao.
Sawa.
Hapa kuna kalenda inaonyesha kipindi cha kiangazi, kipindi cha masika, kipindi cha mavuno, kipindi cha baridi, kipindi cha joto.
Sawa. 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 Sawa.
Kalenda hii inawaongoza, inawaambia.
Unapindisha video kwenye TV.
Lakini ilikuwa pia sisi kama nilivyosema jana, Ukerewe ni wavuvi. Yaani wakienda kuvua walikuwa wanazoea kupiga makambi huko. Mama siku akiondoka tu, mama anaanza kuhesabu. Kesho yake akiamka asubuhi anafunga. Kila siku yeye kazi yake ni hiyo, kufunga. Kwa hiyo wakirudi anawaambia safari hii mumechelewa au mumewahi.
Sana.
Sasa kuchelewa inategemea na kuwahi inategemea.
Tegemea.
Kama hali ya mavuno ni nzuri, wamevuna sana, wanaweza kuwahi kurudi. Lakini wanaweza wakakosa kabisa, wakachelewa kurudi, kwa maana bado wanabangaiza bangaiza kuongeza kipato.
Sawa.
Kwa hiyo hii kalenda ilikuwa inawaongoza kwa njia hiyo. Lakini pia hii kalenda iliweza kuwaongoza hata kwenye mifugo. Akipandisha ng'ombe anajua, anamhesabia.
Akipandisha ng'ombe. Anamhesabia siku za ng'ombe ile kujifungua.
Kujifungua, anasema huu ndio mwezi wa ng'ombe wangu kujifungua.
Kuzaa
Yaani kuzaa.
Kuzaa.
Anayejifungua ni mwanadamu.
ng'ombe anazaa.
Wanyama wanazaa.
Wanazaa.
Na mimi nguruwe wangu amezaa watoto 10, watoto wanane.
Kwa hiyo hii ni elimu ambayo jamii yenyewe ilijifundisha. Umeona eh?
Sawa.
Lakini sambamba na hiyo sisi tuna gitaa.
Hili.
Hilo ni gitaa la Mkerewe hili.
Nani mtaalamu wa kulipiga tuone?
Humu sasa hatuna.
Ila mimi sinaweza nikalipiga.
Ufuata utukolozi hapo.
Mimi sinaweza nikalipiga.
Huwezi. Huwezi. Kwa sababu hapo kuna milio yote.
Enaga inaitwa enaga au?
Enanga.
Enanga. Enanga. Ndio mnaita Kikerewe.
Enanga ni gitaa. Walikuwa wanapiga wazee wakati wanakunywa pombe ya ndizi.
Sawa.
Unaona eh?
Sawa.
Lakini kwenye burudani.
Ehe.
Walikuwa wanapiga, wanaburudishana.
Mwenyekiti unisaidie nipige nayo picha. Mambo haya huyu hajui.
Unaweza kutoa tu hapo. Panda tu kwenye kiti hapo uweze kuitoa vizuri.
Mambo haya.
Kwa hiyo humo
Haya.
mnaanza kufanya.
Njoo mama tuimbe, njoo hapa tuimbe, njoo. Njoo hapa tuimbe, njoo tuimbe. Mama njoo njoo njoo. Abategi banje. Aba. Mama njoo njoo mama njoo. Njoo. Leo simama basi utulie uchukue na mama. Mama njoo. Weka kwenye stage. Leta hapo nikuweke kwenye stage.
Ngoja niwaonyeshe na mengine.
Ah mzee, yani hapo sasa mmenifurahisha hapo. Ah, mambo katibu hawezi kutana nayo. Amechukua mke wangu. Ila na mimi naweza nikawa nimechukuliwa na wavuvi mke wangu eti. Ah, twende mama. Ah, mambo haya jamani. Abategi.
Haya, piga.
Ah, sasa sio piga. Yaani mimi nataka wewe uimbe ili mimi niende na
Kazi wange wandeka. Kazi wange wandeka.
Mzee wewe unanisaidia.
Waza kunaba wandeka. Waza chambu wandeka. Abategi bategula. Kazi wange wandeka. Kazi wange wandeka. Waza kunaba wandeka. Waza chambu wandeka. Abategi bategula. Kazi wange wandeka. Kazi wange wandeka.
Umeona?
Waza kusena wandeka. Waza kunaba wandeka.
Umeona mama kule anapokora vibe?
Wandeka.
Mkazi wange wandeka.
Angeonyesha na wanavyocheza.
Mkazi wange wandeka. Kazi wange wandeka. Kazi sasa je?
Waza kunaba wandeka. Waza chambu wandeka. Abategi bategula. Kazi wange wandeka.
Kanyimbo kengine, mkazi wange wandeka. Na mimi nikienda nyumbani nitafika namwimbia mke wangu, mkazi wange wandeka. Abategi bategi bategula. Wamefanyaje?
Abategi bategula.
Abategi bategula. Yaani wameutega wamekutegua.
Wamechukua mke wako.
Wamechukua.
Alitoka Alitoka nyumbani akaenda kuoga.
Unaenda kuoga.
Mwenyekiti kingine. Leo tunajifunza ndugu zangu, elewe. Na inaitwa
Nanga.
Enanga. Inaitwa Enanga. Leo nimefika hapa ofisi ya SMAUJATA, mwenyekiti wangu ananionyesha mila. Nishawaambia na yale maji ukiruka unapotea, naenda naruka. Sisi ndio nani? Mambo haya. Kuna vitu vingine vimekuja hapa. Hivi vitu anatuletea mwenyekiti. Mambo haya jamani. Mwenyekiti, sasa mimi hizi na mimi mnanipa vitu kama hivi vya kikelewe na kaa navyo nyumbani. Ili hata kama nakuja naishi na familia nasema baba na yeye ni mzee, kumbe hamna kitu.
Huu ni mchezo wa mpira.
Mchezo
wa mpira. Huu ni mpira ambao inasadikika kama imechezwa hapa karibu miaka 500 iliyopita. Mpira huu. Huu mpira ulikuwa unachezwa na watu wawili. Mmoja tu, watu wawili.
Kwa mfano mimi hapa.
Sasa ulikuwa wanatumia hizi ndo fimbo. Hii sasa
Mnaziita gofu zile za kupiga hivi.
Sasa hivi ndio naita gofu.
Lakini mpira hii kabla haujachezwa walikuwa wanaandaa sufuria la uji wa ulezi kwa ajili ya tiba, kwa sababu hawakuwa na kinga.
Wanaandaa sufuria la ulezi.
Uji wa ulezi.
Uji wa ulezi.
Wanachemsha, unatokota, ndio wanaanza kuucheza. Watoto walikuwa hawaruhusiwi kusogea kucheza, kuangalia mpira unachezwa.
Watoto
ilikuwa marufuku. Kwa sababu ukikugonga kichwani ni ngeo
ya maisha.
Yaani ngeo kweli. Kwa hiyo wanapokugonga kichwani wanakuchukua, wanakupeleka, wanachota ule uji wa moto, wanakumwagilizia.
Huu ni mti.
Ni mti.
Jamani, naona huu ni mti, ila sasa ukiushika yani sijaelewa yani.
Ni kepesi kuliko ninavyofikiria.
Ipo miti maalum, ni mti maalum.
Ni mti maalum.
Maalum. Ipo yenyewe ya kuchonga.
Niliwaambia Ukerewe wanatisha. Sasa hivi vitu vinanishangaza.
Niko hapa mkurugenzi msimamizi wa hilo zoezi.
Unaweza kuangalia ni mpira. Kwa hiyo mpira huo ulikuwa unachezwa watu wana, lakini sio hivyo. Hiyo ni burudani kwa kutumia hizi fimbo, anapiga yule kule naye
Anajibu kwa kurudisha.
anajibu kwa kurejesha.
Hizi fimbo wameziita sijui ndio mchezo, hizi zinaitwa enunga.
Enunga ni huu mchezo, ni huu.
Yaani huu mpira.
Huo mpira.
Na hii fimbo inaitwa Inaitwa kwa maana yake complete mkasema enunga.
Hiyo ni ya kuchezea tu. Kwa sababu inachezwa kwa kutumia hizi fimbo.
Sawa.
Unaona eh?
Sawa.
Sasa huo ndo ulikuwa mchezo wa vijana.
Sawa.
Baada ya kazi wanakwenda kwenye eneo maalum wanaucheza.
Sasa itakiwa muangalie siku moja mje.
Ndio inaitwa golf.
Hii yani lakini Wakerewe wanaita enunga.
Na
Hiyo hiyo.
Sasa sio upige na mimi nini? Nataka apige na mimi wakati mimi bado sina hata ngeo.
Sijajua wazungu Ukerewe ndo walikopa kwa wazungu au wazungu walichukua huko, sijajua.
Kwa mfumo huu mti huu ninaouona mimi wazungu mlichukua kwetu. Matirio haya yapo. Wazungu walichukua
Walichukua kwetu.
Walichukua kwetu kwa ajili ya Walichukua watumwa huku wanaenda kuwafundisha.
Walichukua kwetu. Sasa umesema sufuria la uji wa ulezi. Swali langu, ule uji mlikuwa mnauchezaje?
Nasema ule uji ni matibabu. Ukipata ngeo wanakwenda kuchota, wanakumwagilizia hapo kwenye jeraha.
Kanatoka kwa kasi, kakifika kwenye mwili kanakuletea ngeo.
Beda. Uko wapi?
Kwa ukiweka ule uji,
Ndo wanakufanyisha lile jeraha lile.
Chama cha kuteta.
Ule uji ukishakauka unagandamiza moja kwa moja.
Uji wa ulezi. Serious?
Serious.
Wa uji wa ulezi tunanunuaga wewe jero jero
Kwa nini uende mpaka kwenye feri? Kwa nini usije njoo tu? Hii ni saa 3 na dakika 20.
Ukishakauka yani unang'ang'ania kabisa moja kwa moja. Haupitishi vijidudu wala nini.
Ile ni gamu.
Tumepata gita.
Gita.
Lakini tumepata mchezo wa lakini asili unaitwa enunga.
Nafikiri kuna nani? Hebu subiri kidogo. Halo.
Sasa wewe endelea kukaa mjini, mimi leo niko napata vitu vya asili.
Wewe ni shujaa.
Lakini kuna kitu kingine niko nakiona hapa. Ngoja tusikie anatuambiaje.
Ha?
Hivi
Bado tunasubiri usafiri hapa.
Pembe la kupigia chuku.
Njoo tueleze. Sogea sasa tuone kule. Ili
Pembe alikuwa akitumia.
Hatujapata hesabu kamili.
Kutumia watu wa zamani.
Ngoja tuone. Lakini hakuna ongezeko, atakuwa ni mmoja kutoka Bwiro, naye anatafuta maswala, anasema nimlipie gharama na mimi sina gharama ya kulipia mtu.
Kutumia nani hii mdomo.
Ngoja nimwambie.
Hapa huwa kuna kinani fulani hivi cha utando wa buibui.
Sawa.
Sasa akishavuta na kiziba kwa ulimi. Sasa kile inang'ang'ania pale pale mpaka ile damu chafu itakapofanyaje?
Itakapotoka.
Itakapotoka.
Kwa lugha nyepesi nyie wa sasa hivi mnaita kirumiko, sijui Nyie Kikerewe mnahitaji
Kirumiko, kirumiko.
Ndio hiyo
Kirumiko.
Kirumiko.
Kupiga chuku.
Na sisi mjini au kupiga chuku. Kwa hiyo hii asili.
Hiyo ni asili.
Ngoja. Tafuta wembe, tafuta wembe, tafuta wembe.
Sasa kama unaona kuna shida ubaki tu, kwa sababu si lazima sana. Hatuna uwezo wa kulipia gharama kwa sababu tunapokwenda kule kuna kulala. Unaona?
Kanavuta.
Ukiona kuna
Kanavuta. Sasa nikiweka
sisi tunalalapo mpaka kesho.
Kwa ukiweka hapo kizibo kanabaki hivyo.
Au
Hamna.
Naweka dawa.
Hamna.
Au wanaoweza wanaweza wakarudi. Sisi haturudi kwa sababu hao wanakwenda mpaka kule Nyaburereka kuangalia jiwe linalocheza.
Alafu Anaweka nani, anawasha mafuta ya taa kwenye kijiti fulani hivi au na kapanga.
Na kikao kinaanza jioni, mchana tunakwenda kuhani, halafu saa 10 tunakwenda kwenye mkutano.
Sasa hivi hapa
Kutokana na maambukizo ya ugonjwa.
Umekuza
Magonjwa.
Mzee. Mzee, na wewe zama zako umefanya hizi?
Naam.
Zama zako umefanya hivi vitu?
Eh, nimefanya.
Eh? Kweli?
Eh,
Na mimi nafanya zama zangu.
Tunakiita kijita ekinuno.
Ichiduno.
Ekinuno.
Ichinuno. Kijita. Ukerewe mnaitwa Ikilumiko.
Ekilumiko.
Kilumiko. Kijita Ekinuno. Jamani, nyie kaeni mjini, mimi niko nachukua madini hapa. Mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya Ilemela ameshasema kijana natakiwa ukitoka huku uwe mzee. Kwa hiyo mimi mzee kuanzia leo.
Na hii ni pembe la ng'ombe.
Mimi kadhani mti mlichonga. Mbona nimeona kama vile kisu mlipitisha hapa.
Pembe la ng'ombe.
Kumbe hata hii nikienda zangu pale machinjioni sina pata pembe la hivi.
Unapata pembe unatengeneza basi tayari.
Napaka na rangi nyeusi alafu
Wala hupaki rangi. Hakuna rangi hiyo. Hiyo haijapakwa rangi.
Sinaweka rangi hapa mwenyekiti, imeandikwa Mganga Ndele ili wakija washtuke.
Sasa
Naweka rangi nyekundu hapa msalaba.
Huo ni utapeli ambao sisi sasa
Wanaoielewa hawashiki.
tunapinga utapeli. Huo ni utapeli tunapingana.
Wa kuandika misalaba mara sijui nini sijui utapeli. Haya, sasa ila mimi kwa kweli leo nimeenjoy. Kuna mpira, kilumiko.
Kuna mpira, Kilumiko.
Wewe hujui kupiga gita unachanganya. Leta uone unapiga hivi. Amna. Haya. Mwenyekiti, kingine ambacho unajua asili yangu kabisa. Lakini mimi nitaka nijifunze kitu. Nataka nijifunze mzee wangu. Mbona naona vitu vingi mnaweza mkanifundisha. Naona kuna upinde.
Kuna upinde.
Kuna upinde pale. Hapo sawa. Mwenyekiti, sasa kitu kingine, huyu bwana alishusha hichi kitu. Mimi sijakielewa. Si kama mtumbwi hicho mzee wangu.
Hili ni chombo mahususi kwa ajili ya kunawia mikono wakati na kabla.
Wakati
na baada ya kula. Kabla na baada ya kula. Kwa tunanawia. Halo. Nzuri.
Kwa hiyo anamimina maji ya kutosha.
Anakuwa ananawa.
Ananawa.
Mzee Makubi.
Na hichi zilikuwa kazi ni hiyo.
Kazi hiyo hiyo.
Ila umepiga. Hebu. Hapo umepiga. Hebu.
Kati unajitahidi lakini.
Wewe ni shujaa.
Au ni mkeleo unajiigizaga kwamba wewe ni Msukuma.
Manya
Mimi mzee nashukuru. Kingine ambacho unaweza kunifundisha ambacho nikaelewa kabisa.
Kingine ngoja aje mzee Makubi.
Tuli hano tukwenda kuza bukara.
Ndio mwamba wa hivyo vitu.
Labda kitu kingine, kuna chombo ambacho walichokuwa kitumia zamani, kikombe cha kunywea. Sisi tunaita umtaho.
Uko wapi?
Uko pale.
Sasa.
Unaweza kufikia bana nani?
Umtaho.
Kutoa ule mtaho. Atoa vifo,
Ekyo kuchundira mu amata ekiyanji.
Haya mambo jamani. Jamani, mwenyekiti wa idara ya hamasa mkoa wa Mwanza, tunazidi kujifunza. Yaani leo ni utalii. Leo hivi vitu ni utalii. Niliwahi kukiona miaka fulani kwa bibi yangu ila si. Kwa hichi unateka wapi sasa?
Sasa unateka tu namna hiyo.
Kwenye mtungi.
Sasa watoto kwenye madiaba wangeweza kweli watoto wa
Kwenye madiaba sasa hawawezi.
Hawa watoto wa zama za madiaba
Basi wanatumia kunywa sasa.
Na friji. Zama za friji.
Zama za friji.
Sasa mzungu kuona hivi akaona sasa ngoja atengeneze vikombe vya asili ambavyo ni
Sasa mzee, nikiweka maji humu nikiweka kwenye friji kinapoza kipoze?
Inapoza. Kinapoza.
Inapoza.
Inapoza.
Na inagandisha. Haliwezi likalowana hili. Yaani haliwezi likalowana likalainika likashika kama
Haliwezi. Haliwezi.
Nanunua hizi. Wanaziuza wapi?
Hizo haziuzwi mpaka uzitafute.
Mpaka yapange Hayauzwi mpaka ukiyatafuta.
Mimi kwangu mpaka sasa nautumia huo.
Unautumia?
Labda kama Soko kuu Mwanza yanapatikana.
Twende.
Soko kuu Mwanza yanapatikana.
Ya tulangilangi hivi.
Hayo wanaweka.
Hayo wanaweka tu. Ila sasa hivi kwa sababu vibatari vimeisha. Mimi kama nina kibatari na kutengenezea tu.
Kwenye madawa ya nini?
Unachukua kibatari ndo unaweka marembo hayo.
Omtaho.
Omtaho.
Anakuja mgeni anateka maji, unampa maji, anakuambia niongeze mengine nini, ili ukimpa atoboi.
Atoboi.